Ni matumaini yangu basi umekuwa na jioni njema msikilizaji, mara pote pale unapotufuatilia. Bila kusahau uko naye hapa presenter Ali. Bondia kwenye bomba, ukipenda zaidi unaweza kuniita mtoto mwenye sauti ya tende pwani na viunga vyake kabisa. Bila kumsahau basi DJ wangu niko naye DJ Jembe kama Jembe ndani ya studio kuhakikisha kwamba midundo unaipata loud and clear mara pote pale unapotegea. Na leo tunavuka zile fuko za bahari, mabonde na milima hadi kule South Africa. Kukupigia la midundo inajulikana kama Amapiano ambayo iliweza kuingia pale Bongo na kuchanganya hewa kabisa. Tukiweza kuona wasanii kadha wa kadha wakiweza kuitumia midundo hino, na wanasema kwamba ilikuwa ni trending nyakati zile. Na sasa hivi tunakwenda kumsikia Harmonize ambaye pia aliweza kupiga midundo kadhaa kupitia mfumo uno wa Amapiano. Unaweza basi pia kutufuatilia ama kutuma jumbe mfupi kupitia nambari ambayo tunaweza kukutajia. Na vile vile pia unaweza kutupata katika mitandao yetu ya kijamii. Unaweza kutupata pale TikTok, vile vile Facebook na Twitter. Na pia unaweza kutufuatilia katika mtandao wetu la Instagram. Lengo na madhumuni shabiki ni kwamba kuhakikisha kwamba lengo lako linatimizwa. Na kile kibao ambacho unatamani kukisikia basi unaweza kukudondoshea hewani ili uweze kuenjoy jioni yako hii mara popote pale ulipo.
DJ Sally B, Mombasa.
Ikumbuke kwamba pale tunapopata burudani la vibao tofauti tofauti, vile vile pia tutakuwa na mada husika hewani. Unaweza kutumia jumbe fupi na vile vile pia kutupigia kupitia nambari yetu ili uweze kutupa maoni yako kuhusiana na mada husika ya leo. Bila kusahau ni mtoto sauti tende kabisa ndani ya studio, niko naye DJ Jembe kama Jembe. Anasema nini hapa? Ah, yeah. Mm.
Unaza perusi perusi mudzende nalola.
Anaweza kumwona hapa Fatma anasema tuweze kumpigia kibao chake Harmonize kijulikana kama Sanda Kalawe. Lakini Fatma naye ameweza kukosa kutueleza anatokea kitaa gani hapa. Tunaweza kukudondoshea tu Fatma kibao hichi uweze kupata burudani mara popote pale ulipo. Basi mada yetu ya leo msikilizaji, mada yetu ya leo, je, utakuwa na maamuzi gani pale ambapo umeweza kupita kichochoroni kumwona mjomba wako anamtongoza shangazi bila kujua? Unaweza kutumia maoni mafupi na vile vile kutupigia kutupa maoni yako kulingana na mada hiyo msikilizaji. Je, utachukulia uamuzi gani pale utakapomwona mjomba wako ambaye anatoka tumbo moja na babako mamako kunradhi, naweza kumnyemelea nyemelea shangazi pale ambaye ni dada babako.
Ni swala zito hili. Basi unaweza kutuchangia tu kwa maoni. Nasi tutaweza kuweka hewani hapa. Kiupande wake DJ Jembe kama Jembe sijui anasemaje, lakini namuona akizidi kutabasamu kwamba ni swala ambalo linachanganya kabisa. Kwako DJ Jembe ni kwamba jumbe zinazidi kumiminika hapa. Ni swala ambalo linaweza kuleta utashi kabisa. Kumbuka kwamba shangazi ni dada wa yule baba mzazi kabisa. Ile mjomba pia ni kaka wa mama mzazi. Na umeweza kuwaona kichochoroni pale. Wanaweza kunong'onezana.
Tatu.
Haya, bila kusahau ni presenter Ali kupenda zaidi bondia kwenye bomba vile vile. Mtoto mwenye sauti atende kabisa pwani na viunga vyake. Tunahakikisha hapa tukiwa na DJ Jembe kama Jembe unalipata burudani na kukuletea mada ambazo zinachanganya bongo kabisa na za kuchangamsha. Ni matumaini yangu kwamba umekuwa na jioni njema kabisa hapa.